Sasa tumekubaliana hii siku ya pili shughuli iishie saa 6 7 hapo. Kuanzia saa 7 pale viongozi wawekwe tayari pale Mlimani City. Alafu tutoe tafsiri ya maandamano kwamba maandamano yanafanywa vipi, kwa sababu kutokana na ganzi ya kisiasa iliyotokana na utawala wa Rais John Pombe Magufuli, watu kwa miaka mingi hawajaonja radha ya maandamano. Wako walioanzisha wameleta rasharasha, ni jambo jema. Sisi kazi yetu ni kuleta mafuriko halisi ya maandamano. Kwa hiyo tutatembea kutoka Mlimani City kwenda katika uwanja ambao mtaelezwa baadaye. Kwa hiyo tutafanya maandamano makubwa sana ambayo hayajawahi kutokea katika miaka 8 iliyopita. Nataka Dar isimame. Tunataka Dar isimame siku hiyo. Na tutakwenda kwenye mkutano wa hadhara ambao mkutano wenyewe nao tunataka kishindo chake nacho kiwe kishindo kikubwa ambacho hakijawahi kutokea. Tumeona mikutano ya hadhara mbalimbali. Sisi tulifanya mkutano pale Zakhem, mkutano ambao mpaka leo rekodi zake hazijavunjwa. Lakini sisi tunasema lile ni trailer. Ile ni trailer. Ile ni rasharasha. Tunataka sasa mvua ya mawe inyeshe siku hiyo ya tarehe 6. Dar es Salaam ziko 102. Sisi ndio chama pekee ambacho kila kata katika mkoa wa Dar es Salaam ina uongozi wake. Ukichukua kalkuleta 15 mara 102 unapata ngapi?
530.
Unapata ngapi?
1530.
1530. Au tunao tayari. Sisi Dar es Salaam kuna matawi mangapi? 500.
564.
Tuna matawi? Ukizidisha mara 15 unapata ngapi?
8460.
Sijui mnanielewa. Kwa hiyo viongozi wote wa ACT Wazalendo wa ngazi ya mkoa, wa ngazi ya jimbo na wa ngazi ya kata na matawi kabla ya wanachama, na kwenye baadhi ya nafasi hatujaingiza na ngome, tumehesabia 15. Maana yake idadi yao inazidi watu 10,000. Kazi yetu sisi ni ndogo sana, ni kuhakikisha viongozi wetu wa ngazi nilizozitaja wanakuja kwenye maandamano. Kwa hiyo wanachama kwetu sisi ni nyongeza, wanakuja kuleta sasa yale mafuriko. Wa kujaza uwanja ni viongozi peke yao, wa maandamano viongozi peke yao wanatosha. Kwa hiyo wanachama wanakuja tu kuongeza kile kimbunga pamoja na nini yale mafuriko na ile mvua ya mawe inakuja kunyesha Dar es Salaam. Nilitaka niwaeleze hilo, na bahati mzuri watu wa Dar hamjui kubipu, mnajua kupiga. Maana sio kupata tu viongozi wapya, mtapata dira, chama chetu kinakwenda wapi na nchi yetu inakwenda wapi. Si mmesikia eh? Mmesikia sikia tunakokwenda eh? Sasa majibu kamili ya serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar imetoka wapi, ipo wapi na inakwenda wapi, dira hiyo itatolewa mbele ya wana Dar es Salaam. Mwelekeo wa siasa za nchi, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na tumefanya mapambano mengi sana ACT Wazalendo, na mapambano ya ACT Wazalendo yanaongozwa kwa hoja. Mmesikia hapa, mswada imeshasomwa kwa mara ya kwanza bungeni, imepelekwa kwenye kamati, na sasa hivi maoni ya kamati na uchambuzi yamekwenda katika bunge, na Sisi tumesoma maoni yale, yako mambo machache mazuri tu kwa kweli. Moja ambalo tulisisitiza kwamba tutakomaa nalo, hatutaki wakurugenzi wasimamie uchaguzi, hatutaki hilo. Kwenye maoni ya kamati wanasema wanakubaliana na maoni kwamba isiwe wasimamizi ni wakurugenzi. Hilo ni jambo zuri sana.